Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baad, ndugu Waislam, tunaendelea na jalsa yetu hii ya kujibu na maswali yenu kwa mujibu wa tunavyofahamu au kwa mujibu wanavyoeleza wenye ilmu. Na kabla ya kwenda masuala leo, kwanza lile swala ambalo kwamba limeulizwa kuhusu mtu kuhusu kusoma kukamata msahafu kwa yule ambaye kwamba hana udhu. Baadaye zinakuja tena message nyingine na maswali mengine tukataka ziada zaidi. Wakauliza, je, kusoma tu? Tumejibu sana hili swali hili. Kusoma Qur'ani kwa mtu ambaye kwamba hana udhu inaruhusiwa kwa sharti kwamba asiwe na janaba wala asiwe na hedhi wala na nifasi. Tumefahamiana, mwenye hedhi, mwenye janaba, mwenye nifasi haruhusiwi kusoma Qur'ani kwa kauli sahihi tunayotegemea sisi. Lakini wako wengine na hii ndio kauli wanatumia nafikiri hawa ndugu zetu wa Kiwahabi, wao kusoma anasoma lakini hashiki msahafu hata akiwa katika hedhi na mambo mengine, lakini hashiki msahafu hata akiwa na janaba. Wanazo wenyewe waliotegemea, lakini sisi tumetegemea riwaya aliyopokea Imam Rabi' na pia mfano wake imepokea kwa Imam Al-Baihaqi na wengine, na akaifanyia kazi Al-Baihaqi na wengine maulama wengine wa umma. Kwa Mtume sallam alikuwa anasoma Qur'an katika kila hali isipokuwa anapokuwa na janaba, hasomi Qur'an, hasomi. Umefahamiana? Kwa hivyo kusoma inaruhusiwa bila udhu, lakini usiwe na janaba, usiwe na hedhi, usiwe na nifasi. Ndio kauli tunategemea sisi. Si lazima utie udhu kusoma kwa ghibu, yani kwa moyo. Kushika msahafu lazima uwe na udhu. Na kwa hiyo maana hiyo ni kwamba usiwe na janaba wala na hedhi wala na nifasi, na baada uwe kama unaenda chooni haja ndogo kubwa, ushastanji ushatia udhu ndio ushike msahafu. Halikadhalika al-Imam Said bin Mabruk al-Qanubi a'azahu Allah ta'ala anaona kwamba hata ikiwa una huu msahafu hujaushika, lakini unasoma kwa kutazama kwenye Qur'ani, kwenye msahafu, yani unasoma Qur'ani kwa kutazama kwenye msahafu, basi pia unatakiwa uwe na udhu. Wallahu tabaraka taala a'lamu wa ahkam.